Baada ya wambea wa mitandaoni kutoa kodi kuwa mwigizaji lakini pia mfanyabiashara Nicole Joyberry amekamatwa na polisi wakati akiwa airport kwa kosa la kutapeli ama kuzurumu pesa za michezo ama vikoba ambavyo wamekuwa wakivicheza. Kama ambavyo nafahamu sasa hivi kumekuwa na hii michezo ya pesa, watu kutunzana pesa, lakini pia kucheza michezo ya fedha. Sasa inavyosemekana kuwa Nicole Joyberry mpaka sasa anadaiwa kiasi cha shilingi milioni 50, kupelekea mpaka gari yake pia kuwekwa kama bondi. Kama ikitokea hatolipa basi gari yake itauzwa. Lakini pia mapema ya leo polisi wamethibitisha kumkamata Nicole Joyberry na wamezungumza namna ambavyo ilivyokuwa mpaka amekamatwa. Sasa nikupe nafasi ukamsikilize RPC Jumanne Muliro kile ambacho amekizungumza kuhusiana na sakata hili la kukamatwa kwa Nicole Joyberry. Kabla ya kukupa nafasi, nikukumbushe kusubscribe hapo chini ili uendelee kuwa mwanafamilia mwenzetu wa Showbiz Daily. Mimi naitwa Lanka, embu msikilize hapa RPC Jumanne Muliro.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2025 lilimkamata mtu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Joyce Mbaga au maarufu kwa jina la Nicole kwa tuhuma za kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, lakini kufanya biashara hii ya kuanzisha magrupu na kukusanya pesa kinyume na sheria ambazo zinahusiana na masuala ya kifedha. Matukio haya yametokea maeneo tofauti tofauti katika jiji la Dar es Salaam na wakati mwingine nje ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kuhamasisha baadhi ya watu, akianzisha magrupu mbalimbali na kuweka majina hewa kwenye magrupu hayo kwamba wanachangia pesa na baada ya muda mfupi basi utapata kiwango kikubwa cha pesa, swala ambalo baadaye anakuja kutopatikana kwenye simu na kupotea na pesa ambazo watu wamechangia. Mtuhumiwa huyu Joyce Mbaga Nicole mpaka muda huu kwenye hatua za awali watu zaidi ya 16 wamejitokeza kumlalamikia na kuchukuliwa pesa zao katika mfumo huu ambao ni wa kujipatia pesa kwa njia za udanganyifu katika mazingira ambayo nimeyataja. Hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kuishirikisha ofisi ya mashtaka zinaendelea ili kuona ni jinsi gani mtuhumiwa huyu atafikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria ikiwa ni pamoja na mahakama. Aidha, jeshi la polisi linaendelea kutoa tahadhari kwa wananchi kuchukua tahadhari ya kujiunga na magrupu wasioyajua au kujiunga na linki mbalimbali wanazotumiwa wasiozijua, hasa zile ambazo zinawatamanisha zikiwa zinawahamasisha kuona kwamba wakijiunga na michezo hiyo wanaweza wakapata kiwango kikubwa cha pesa na faida kubwa. Swala hilo likikufikirisha na kukifikisha kwenye kiwango hicho, ujue karibu unatapeliwa au pesa yako inachukuliwa kwa njia ya udanganyifu.
Nadhani umesikiliza kwa makini ama umemsikiliza vizuri kabisa Kamanda Jumanne Muliro akielezea namna ambavyo tukio lilivyokuwa, lakini pia jinsi ambavyo amemkamata mwigizaji huyu, lakini pia mfanyabiashara Joyce Mbaga maarufu kama Nicole Joyberry. Lakini pia wengi tulianza kusikia kwenye mitandao ya kijamii na haswa Juma Lokole alitoa kodi na kusema kuwa kuna mtu, hakumtaja jina, alisema tu kuna mtu amekamatwa airport kwa kosa la kutapeli watu, michezo ya upatu Nadhani wakina dada, lakini pia sasa hivi nimeona wakina kaka, wakina baba na wamekuwa wakicheza sana hii michezo, na nadhani wengi walimwamini Nicole Joyberry kwa sababu ya umaarufu wake. Unajua mtu akisha kuwa star, kuna watu akishasikia mtu fulani star kaanzisha kitu fulani, basi lazima wafanye. So nadhani wengi walimwamini Nicole Joyberry kwa sababu ya umaarufu wake, wakaona waingie kwenye michezo yake, na inavyosemekana mpaka sasa Nicole Joyberry anadaiwa kama shilingi milioni 40 ama milioni 50, na anavyozungumza nawe hapa gari yake, range yake, kama ushakutana nayo range ya pinki, inavyosemekana mpaka sasa iko bondi na muda wowote inaweza ikapigwa bei, ili mradi tu kurudisha zile pesa ambazo amezitapeli kwa hawa watu. Lakini pia niliona kuna baadhi ya videos watu wakiwa kwenye kikundi wakizungumza namna ambavyo wametapeliwa. So hili jambo naona liko serious kwa namna moja ama nyingine, lakini pia mpaka polisi wenyewe wamezungumza, wameita waandishi wa habari, basi hili jambo liko serious kwa namna yake. Lakini pia kama umeshakutapeliwa, hebu tuambie ilikuwaje ukatapeliwa. Hii ni Showbiz. Mimi naitwa Lanka kutokea hapa nikukumbusha tu kusubscribe ili wa kwanza kuendelea kupata habari zetu zote.